Bwana, leo hii mapema kabisa ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Chopa TZ, meneja wa Harmonize, utagundua picha hiyo ambayo nimekuwekea hapo mbele ikimuonesha wazi kabisa kwamba Chopa TZ yuko na mpenzi wake Elika Salagoni, dada yule kutoka Italia pale, akiwa kama mpenzi wa Chopa TZ ama mke halisi wa Chopa TZ. Bwana, siku ya leo kuna taarifa nzito kweli kweli inaonyesha wazi kabisa kwamba Chopa TZ na mke wake huyo Elika Salagoni, dada kutoka pale nchini Italia, wamefikisha mwaka katika ndoa yao hiyo ambayo ilifungwa siku tarehe 19 mwezi huu wa kwanza katika mwaka huu 2021. Bwana, mpaka hivi leo ni takribani mwaka mmoja katika ndoa yao hiyo pendwa kwelikweli, na pia inaonyesha wazi kabisa kwamba mapenzi ya Elika Salagoni na Chopa TZ yamekuwa ni moto kwelikweli, na kuzingatia kwamba watu hawa wamekuwa wakipostiana mara kwa mara, lakini baadhi ya watu wamekuwa hawajui kama huyu Elika Salagoni na Chopa TZ ni mke na mume. Bwana, siku ya leo nakupa taarifa hiyo kwamba Elika Salagoni na Chopa TZ ni mke na mume, na pia vilevile wamefikisha mwaka katika ndoa yao hiyo halisi kabisa katika visiwa vile vya Zanzibar. Labda nikupe ufafanuzi kidogo kuhusu Elika Salagoni ama mpenzi ama mke halisi wa Chopa TZ. Bwana, mke wa Chopa TZ Afrika jina la Elika Salagoni, na pia vile vile taifa lake ni kutoka pale Italia, na pia vile vile dada huyu ndiye mwenye mmiliki halisi kabisa wa Imara Beach Resort inayopatikana katika visiwa vile vya Zanzibar katika nchi hii ya Tanzania. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mafanikio yamekuwa ni mengi kweli katika upande mzima wa Chopa TZ na timu yake nzima ya Konde Gang, ukizingatia kwamba wapenzi wao wamekuwa si wapenzi wa Kiafrika, ni wapenzi ambao wanatoka ughaibuni katika nchi zile za Ulaya. Ukizingatia hata meneja ana mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang ambaye ni Harmonize, mpenzi wake ni kutoka pale nchini Italy, Australia, ambaye ni Brianna, na pia vile vile hata meneja wake huyu Harmonize ambaye ni Chopa TZ, mpenzi wake ni kutoka pale Italia ambaye ni Elika Salagoni, mmiliki wa Imara Beach Resort inayopatikana katika visiwa vile vya Zanzibar katika nchi hii ya Tanzania. Ndio maana mafanikio ya Chopa TZ yamekuwa ni mengi kweli katika mwaka huu 2021, 2022, ukizingatia kwamba ameweza kununua gari mpya kabisa ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022 aina ya BMW Series rangi nyeupe kama unavyokuona hapo. Hiyo ni gari ya BMW ambayo amenunua mtu mzima Chopa TZ akiwa kama meneja wa Harmonize ndani ya mwaka huu wa 2022. Sasa kuna ujumbe ambao ameweza kuandika hapa Chopa TZ, ukienda moja kwa moja kwa mrembo wake huyu ambaye ni Elika Salagoni ama mke wake Elika Salagoni katika visiwa vile vya Zanzibar, wakiwa katika beach hiyo ya Imara Beach Resort, wakiwa wana enjoy kusherehekea mwaka mmoja katika ndoa yao. Bwana ameandika hivi Chopa TZ hapa, ameandika happy anniversary for us, leo imetimia mwaka mmoja wa ndoa, I love you my wife Elika Salagoni. Bwana, ikionyesha wazi kabisa kwamba anashukuru kwa mpenzi wake huyu Elika Salagoni, na pia vile anashukuru kwa kufikisha mwaka mmoja katika ndoa yake hiyo, yeye pamoja na mpenzi wake huyu ambaye ni Elika Salagoni, mmiliki wa Imara Beach Resort katika visiwa vile vya Zanzibar. Na inaonyesha wazi kabisa kwamba mafanikio yamekuwa ni mengi kweli kwa upande mzima wa Chopa TZ na mke wake huyo Elika Salagoni, dada huyo wa Kiitaliano ambaye ni mmiliki wa Imara Beach Resort. Bwana, hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Harmonize na vijana wake wamekuwa wanapenda watu weupe ama wanapenda ngozi nyeupe, watu kutoka pale ughaibuni ama kutoka bara lile la Ulaya. Ndio maana wanapata mafanikio makubwa kwelikweli katika game la muziki wa Bongo Flava, na wamejua kufanya promotion kwa hali ya juu, kwa sababu watu ambao wanajiongoza na watu ambao wanaongozwa na timu nzima hii ya Konde Gang basi ni wazungu ama ni watu weupe katika bara lile la Ulaya. Bwana, ukiwa kwa muda ukisha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unahisi nini kuhusu mapenzi ya Chopa TZ na mpenzi wake huyo Elika Salagoni, mmiliki wa Imara Beach Resort, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo. Next time we gonna meet you. Peace. Bye bye.